Ujambo mfuatiliaji na mtazamaji wa ZTV Online, karibu katika ZTV Online, na hii leo katika suala zima la michezo utakuwa nami Yohana Lusingo. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Emmanuel Yuda Nyarusi. Tunaenda kuangazia kiundani zaidi masuala ya usajili yanayoendelea katika ligi yetu ya NBC Premier League. Emmanuel Nyarusi, tuanze na suala zima la Feisal Feitoto.
Swala la Feisali lilikuwa ni swala ambalo lilitusurprise, ni swala ambalo lilitikisa sana vichwa vya habari. Hata mashabiki wa Yanga nadhani hili swala hawakuamini kama imeenda kuwa hivyo, kwa sababu Feisali alikuwa haoneshi nia ya kuondoka leo wala kesho katika klabu ya Yanga, lakini sintofahamu zimetokea katika klabu yake ya Yanga, inaonesha kwamba labda kuna mafao hayapati vizuri. Feisali anakatisha mkataba wake na klabu ya Yanga, lakini hiyo hiyo ikatuonyesha kwamba viongozi wa Yanga wakatueleza kwamba Feisali bado yupo sana katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo hatukuwa na mwafaka mzuri kuhusu Feisali, lakini vile vile Azam FC nao wakawa na hilo swala wanaliafiki kwamba Feisali ni mchezaji wa Azam. Siku zinavyozidi kwenda tunaona kuna habari za kukanusha. Azam wenyewe wanasema kwamba kuhusu Feisali wenyewe hawana makubaliano yoyote. Kwa hiyo limekuwa ni swala ambalo linaendelea kutikisa vichwa vya habari, lakini hii leo tumeona Feisali akiwa kule visiwani Zanzibar akitumikia timu yake ama waajiri wake wa zamani JKU, ambapo walikuwa na mechi ya kirafiki leo dhidi ya Mlandege, na Feisali aliingia katika kipindi cha pili na timu yake imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-2. Kwa hiyo Feisali bado hatujajua na hatuelewi kwamba je, ni atabakia Yanga, yupo Azam FC, ama ataenda visiwani Zanzibar au atatimkia katika klabu nyingine yoyote, kwa sababu bado hatuna mwafaka kamili kuhusiana na Feisali.
Naam, kuhusiana na Feisali tumekosa mwafaka kamili. Kuna swala jipya baada ya sakata la Feisali, kuna swala la beki wa kati Dickson Job kumaliza mkataba wake pale. Hili swala nalo limekaje?
Dickson Job inaonekana dhahiri kwamba mkataba wake umeenda ukingoni, unaenda kuishia sasa katika dirisha hili la usajili. Simba baada ya kusikia habari hizo wameonyesha nia ya kumsajili beki wakati wa klabu ya Yanga Dickson Job na kumwekea dau la shilingi milioni 200 kama usajili, lakini pia wameweka milioni 10 kwa ajili ya kumlipa mshahara kila mwezi. Wakati ukiangalia katika klabu yake ya Yanga awali alikuwa analipwa shilingi milioni 3 na hivi sasa wanataka waboreshe mshahara wake aweze kulipwa milioni 7 kwa mwezi. Na sakata hili nadhani limeanza kuibuka hivi karibuni baada ya Feisal Salum kuonesha ile nia kwamba wachezaji wazawa nao wanaweza wakawa wanatambua nini ambacho kinaendelea katika masuala ya soka. Hivyo mimi naweza nikasema labda klabu ya Simba wakiwa serious sana katika hili wanaweza wakamnyakua beki huyo, kwa sababu tumeona sasa hivi wachezaji wanaangalia maslahi binafsi kwamba maslahi yao iko wapi. Kwa hiyo kama Dickson Job atakaa mezani na kuangalia mzani kwamba je, hapa kwenye milioni 10 na hapa kwenye milioni 7 wapi ni sahihi, mimi nadhani anaweza akakimbilia kwenye milioni 10 kwa sababu sasa hivi pesa ndo inaamua kila kitu. Kwa hiyo kama kweli Yanga hawatoweza kuboresha mshahara wa Dickson Job kuifikia ile kiwango cha Simba ambacho wamekiweka, wanaweza wakamkosa mchezaji huyo. Ila endapo wanaweza wakaweka mshahara huo na kufikia hicho kiwango, basi Dickson Job tunaweza tukamwona akiendelea kusalia katika klabu ya Yanga, lakini la sivyo tunaweza tukamkosa kutokana na kiwango kizuri ambacho amewekewa na klabu ya Simba. Lakini pia tunaangalia kuna suala zima la Akaminko pamoja na Kipre Junior ambao klabu ya Yanga imeonyesha nia ya kuwasajili wachezaji hao. Tunavyomzungumzia Akaminko kama kiungo ambaye amewasumbua sana katika mechi ya juzi Mzizima Dabi, ambapo walikuwa wanapepetwana kati ya Azam FC pamoja na Yanga. Vile vile na Kipre Junior alionyesha uwezo mkubwa sana katika ile mechi. Basi baadaye nadhani waajiri au mabosi wa Yanga walipokaa na kutafakari katika ile mechi walivyoona viwango vya wachezaji hao walivutiwa sana, na hivyo kuonesha nia ya kuwasajili wachezaji hao na kupeleka nia yao katika klabu ya Azam ili kuweza kuwasajili wachezaji hao wawili, Akaminko pamoja na Kipre. Hivyo nadhani inaweza ikatimia ama isitimie, kwa sababu ndio sajili zenyewe hizi na au dondoo ambazo tunaendelea kuzipata katika dirisha hili dogo. Tetesi zinakuwa nyingi, mambo yanakuwa mengi, mara unasikia huyu anaingia, huyu anatoka, lakini mwisho wa siku unakuta zilikuwa ni tetesi tu. Kwa hivyo tunaweza tukatarajia kwamba kunaweza kukawa kuna usajili wa wachezaji hao au kutokuwepo kwa usajili kwa wachezaji hao. Lakini vile vile tunaona Geita Gold na oza wao Daniel Lyanga ameonyesha nia ya kwenda kuitumikia klabu ya Dodoma Jiji. Nahodha huyo ambaye anasubiri tu makubaliano ya pande zote mbili kati ya Geita Gold pamoja na Dodoma Jiji ili waweze kumruhusu yeye akasaini katika klabu ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo mambo ni mengi na tutaendelea kusikia mengi. Tunachosubiri tu sisi ni kuona mchezaji kasaini ili tuweze kujua je, dili lile ambalo lilikuwa linazungumziwa limeisha kuwa tayari, kama ilivyo kwa hivi sasa Simba ambao tulisikia wanamhitaji Saido, na mpaka sasa Saido tunamuona yupo Simba, kashatambulishwa na akapewa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Hivyo tetesi ni nyingi, tusubiri tu ukamilisho wa mambo ya dili hizo ili tuweze kuona kinachoendelea katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nadhani hadi wakati mwingine kwenda kuelezea masuala mbalimbali ya tetesi. Ni ZTV pekee ambayo itakuletea habari mbalimbali zinazoendelea za usajili, upi umekamilika, upi, zipi ni tetesi, zipi ni za kweli na zipi ni za uhakika. Cha kufanya usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, usisahau kutufollow Instagram, usisahau kutufollow, tupo TikTok, tupo pia Facebook, tupo na Twitter. Usisahau kutufollow, usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu mbalimbali ili Watanzania wote wapate kuzipata na wapenzi wote wa soka. Asante, hadi wakati mwingine.